Nataka kwanza kukaribisha nyinyi wote katika shughuli hii na siku ya leo ambayo ni muhimu sana. Kama vile mnafahamu, tulipoteza rais wetu wa tatu, His Excellency Mwai Kibaki, na tunataka kwanza kama wafanyikazi wa Bungoma County kutoa rambirambi zetu kwa jamii na marafiki na Wakenya wengine sababu ya kupoteza huyu president wetu wa zamani. Mnafahamu Mheshimiwa Kibaki amefanya kazi kubwa sana katika hii taifa tangu wakati alikuwa mwalimu kule Makerere, akaja akafanya kazi na chama cha KANU, kutoka huko akakuja akawa MP huko Nairobi, na baadaye akaenda Ulaya mahali amekuwa MP mpaka muda wake wote wa siasa, na hata akawa opposition leader, akawa hata hapo mbeleni alikuwa waziri wa wizara mbalimbali kama hata finance na afya na zingine, alafu akawa deputy president ama vice president, na mwishowe akawa president. Ni mtu amefanyia kazi mingi sana. Kwa hivyo tuko na jukumu kumkumbuka na kumpatia sifa zake na kumsindikisha kwa njia ya heshima kwa sababu ya ile kazi nzuri amefanyia hii taifa hii ya Kenya. Wale ambao mnajua, hata civil servants, tunajua ni nini the former president or the late president amefanya. Hakuna mtu hawezi kusema mambo ambaye hata personal level President Kibaki amefanya. Ukiangalia kwa mambo ya elimu, yeye alilete elimu ya bure na watoto wengi sana wamesoma kwa sababu ya hiyo mradi wake ama project yake. Na ile inajulikana sana ni Vision 2030 ambayo tunaendelea kutekeleza hata wa leo. Sisi tunajua pia mishahara yetu iliongezwa ikawa na mzuri, mfuko ikawa misitu wakati wake. Maofisi tukanunuliwa vifaa, tukanunua hata magari mpya mpya, na kwa jumla alibadilisha sura ya Kenya. Kwa hivyo tunapomkumbuka saa hii, tunasema Mungu amweke pahali pema peponi, na tuige mfano hiyo yake mzuri, na kila mtu kama angefanya kama vile Rais Kibaki alifanya, hii Kenya ingesonga mbele. Na kwa sababu aliweka mfano mzuri na akatuonyesha ni mzuri, kila mtu pahali hapa ambapo ako aige hiyo mfano, ndio tuendelee kujenga Kenya hii. Leo tumelete hii kitabu cha rambirambi ama ile tunaita condolence book, na tunataka kila mtu ambaye ako hapa Bungoma achukue nafasi ya kuja hapa kusaini hii kitabu kama thibitisho ya kwamba ameweka kidole ya kusemea marehemu rais aliyeenda bye bye. Na kwa sababu sio kila mtu ataweza kupata nafasi ya kwenda Nyeri, Othaya, pahali atapumzishwa, njia ile itakuwa rahisi ni kuja hapa kuweka kidole. Kwa hivyo nataka kuomba kuchukua nafasi hii kusema tunapoanzisha hii shughuli rasmi sign the condolence book, kila mtu ambaye ako Bungoma, mkubwa na mdogo, akuje apate nafasi ya kuweka sahihi yake. Hii kitabu itakuwa hapa mpaka siku ile ambayo itapumzisha Marehemu. Kwa hivyo watu watuchukue nafasi hii, wale tuko hapa sasa tutaanzisha na kuendelea. Kwa hivyo ombi langu, ningeomba watu wa Bungoma, kitabu iko hapa, na kuanzia saa hii kila mtu akuja hapa kwa County Commissioner's Office na atapata kitabu katika hii hema na kusign. Kwa hivyo nitaanza mimi mwenyewe kwa niaba ya wafanyikazi wa hapa na viongozi wa hapa kusign, na wa nyinyi nyote msign, ndio tuanzishe hii shughuli kirasmi. Asante.
Labda tu swali, wale ambao wakazi wa Bungoma ambao wako maeneo tofauti, ni masaa gani wanaweza fika hapa kuweka ile sahihi?
Hii kitabu itakuwa hapa kuanzia saa tukifungua ofisi saa 2, hata wakati mwingine kabla ya saa 2 mpaka 6, saa 12 ya jioni. Kwa hivyo hizi siku zote nimetaja itakuwa iko hapa na itakuwa wazi kwa kila mtu kuja kusaini. Kwa hivyo kila mtu atapatiwa nafasi. Asante. Kwa hivyo sasa tarehe ya leo ni 26.